Wakati mtazamaji wa Mtoro TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV, na tukiwa bado tupo katika jiji la Dodoma, lengo kukuletea mfululizo wa vipindi vya maporini huku ambapo tunavifanya na daktari wangu hapa katika kipindi hiki cha tiba na afya. Lengo la kipindi hiki uweze kujitibu wewe mwenyewe, lakini endapo tu utashindwa, basi daktari upo kwa ajili ya kukutibu. Wadhamini wakuu wa kipindi hiki ni Ngaka, dawa bora kabisa ya kuwaondosha wanga wachawi, lakini pia wale ambao wanakuonea kijicho katika shughuli zako, mathalan kazini kwako, nyumbani kwako, sehemu ya biashara, basi Ngaka ndio mkombozi wa hili. Nyuma yangu kuna huu mti mkubwa sana ambao unauona hapa. Waswahili wana vineno vyao, wanakwambia hata huu mti ulianza kama mchicha. Nikisema hivyo najua tayari umeshaelewa na uzungumzia mti gani. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia, kipindi ni Tiba na Afya. Daktari, hata huu ulianza kama mchicha, wanasema hivyo.
Naam, Sahihi kabisa.
Kuachia hapo.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, kwa majina anaitwa Omar almaarufu Dr. Bihizi. Leo tena tumekuja porini, lengo na makusudio kuwajuza miti tiba ambayo inatibia maradhi mengi ya kichawi, ya kishetani, pia na maradhi ya kibiolojia. Hapa tuko mbele ya mti wa mbuyu. Wanasema kila shetani na mbuyu wake. Inaonekana huku kuna mashetani wengi sana kwa sababu mibuyu tumeiona iko mingi sana. Sasa lengo na makusudio, nataka nikujuze huu mbuyu unatibu nini? Hicho ndicho nimechokusudia kukujuza. Mbuyu unatibu vitu vingi, unatibu mashetani, unatibu uchawi, pia unatibu matatizo ya pumu, pia unatibu matatizo ya moyo, pia vile vile unatibu matatizo ya nguvu za kiume. Hapo ndio pahala pake, ni best, ni best, ni best.
Daktari, mbuyu si ndio nyumba yao mashetani, wanasema hivyo.
Sahihi.
Sasa unakuwaje unakuwa ni dawa ya kuwatibu wao?
Unajua hata we mwenyewe hivi vyakula tunavyokula ni vyakula, lakini pia ni tiba. Unaweza kujiuliza, hiki kikio chakula, hiki kikio tiba. Nyumba unayoishi hiyo hiyo ni nyumba, na ukifanya vibaya hiyo inakuangamiza. Ndio hivyo. Kwa hata wenyewe hii ni nyumba yao, na pia wakizingua hii inakuwa angamizo lao.
Hii ni nyumba yao, lakini wao wenyewe wakizingua inakuwa ni angamizo lao. Wanazingua vipi na unatibiwa vipi? Kwa kutumia huu mti mkubwa wa mbuyu. Nirejea kusema huu ni mti wa mbuyu, sio mti mkuu. Narudia tena hapa, huu ni mti aina ya mbuyu, ama mti huu ni mbuyu, sio mti mkuu. Twende dokta, moja kwa moja sasa, jinsi gani sasa watu wanapata faida ya kutibiwa na mbuyu?
Okay. Kwa watu wenye kusumbuliwa na matatizo ya pumu. Pumu ni tatizo ambalo linawasibu wengi sana. Chukua magome ya mbuyu, haya ponde ponde, apate unga, achukue na kijiko kidogo, kijiko kidogo cha unga wa mbuyu na kijiko kidogo cha unga wa bizpoda, achanganye, atumie ima katika uji au katika maji vuguvugu. Pale pale ilivyombana, kisha kunywa hapo hapo imeachia. Kwa anaendelea kutumia kwa muda wa wiki moja, matatizo ya pumu anakuwa ameagana nayo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni dawa bora mjarabu kabisa. Na pia huu mti kwa upande wa moyo mzuri sana. Anachukua majani
ya huu mbuyu,
Akishachukua majani ya mbuyu, chukua na yale matunda yake yale yana unga yale. Sawa? Chukua na magome. Halafu na bizpoda. Bizpoda vijiko vitatu na mchanganyiko wa mbuyu, majani, mbuyu, magome na mbuyu unga, hiyo vijiko vitatu vitatu, achanganye pamoja, achemshe, ichemke ive, aipue, achuje, awe na kunywa. Dawa nzuri sana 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 kwa matatizo ya moyo, moyo uliotanuka, moyo ulioziba. Hii ni best kabisa kwa matatizo.
Tunapozungumzia matunda yake ni kwamba tunamaanisha ule unaitwa ubuyu wenyewe. Sasa mitaani kule, hasa hususan jijini Dar es Salaam, tumezoea kusema ubuyu wa Zanzibar sio ubuyu wa Vimto, ukiwa umeshapikwa ama ukiwa haujapikwa, yale matunda yake, nazungumzia ubuyu wenyewe.
Ubuyu uliopikwa kwanza umeshaharibika, haufai kwa matumizi ya tiba. Unafaa kwa matumizi ya ladha. Ukitaka ubuyu kwa ajili ya tiba, tumia ubuyu ambao haujapikwa, bimaana ubuyu ule mweupe. Sawa? Ima umesha nani tengenezwa kwa unga au bado hujatengenezwa kwa unga. Huo ndio unafaa kwenye upande wa tiba.
Ubuyu ambao unatakiwa utumie ni ule ubuyu ambao haujapikwa, bi maana ubuyu mweupe. Uliopikwa ule utumike kwa ajili ya kula ladha ya mdomoni, lakini sio kwa dawa hii ambayo unaelekezwa. Cha kumalizia dokta.
Cha kumalizia, Napenda niwaelekeze kwenye upande wa nguvu za kiume.
Tayib.
Hili ni gonjwa la kimataifa, gonjwa sugu, gonjwa mtambuka, limewasibu wengi sana sana sana.
Tayib.
Kuna mti unaitwa mwembe dodo. Chukua magome, chukua na magome ya huu mti wa mbuyu. Pia chukua na bizi poda. Bizi poda achukue kama vijiko 5, afu mchanganyiko wa magome ya mbuyu na magome ya mwembe dodo vivyo viwango sawa, apike pamoja, achemshe, ichemke, ive, au atengeneze. Akitengeneza unga atakuwa anatumia kwenye uji. Asipotengeneza unga ikiwa ni hali ya magome, basi achemshe katika maji kama lita 3 au lita 4, ichemke. Kama ni lita 4 ibakie lita 2, kama lita 3 ibakie lita 1.5. Aipue, achuje, au anakunywa glasi moja kutwa mara 3. Kama alikuwa na mke mmoja ataongeza, atakuwa na wake wawili. Kama alikuwa na wake wawili ataongeza, atakuwa na wake watatu. Kama alikuwa na wake watatu ataongeza, atakuwa na wake wanne. Hiyo ni bomu la hatari. Ukishindwa fika ofisini, kuna mijarabu barabara ambayo imeshatayarishwa kwa ajili ya hizo shughuli. Kuna Kabongo Power, kuna Kabongo Extra, kuna Kabongo Special, pia kuna Yeke Yeke.
Yote hii ni kukufanya wewe urudi katika hali yako ya kawaida, hali yako ya upambanaji, lakini pia usiweze kuchekwa ama usiathirike unapokuwa unahudumia tendo lile la usiku. Tumezoea wengine kusema hivyo ili tuweze kuelewana na watoto wanaoangalia mitandao hii ya kijamii, basi usifike kujua sana kile ambacho tukizungumza, lakini 18 plus miaka ni kwamba hii inajulikana nini ambacho nimekimaanisha. Nikushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo wa kipindi hiki cha tiba na afya. Nasema afya ni mtaji, kuumwa ni suna. Vipi ushindwa kujitibia? Mtaalamu wangu hapa ni Dr. Omar Bihizi. Crew nzima Mtoro TV tuko pamoja takriban wiki sasa na ushee, wiki na ushee na siku zimezidi kwenda katika mwendelezo wa vipindi hivi vya tiba na afya. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chinks sanjari na Zubair mwana wa Kisule. Msimamizi haya ni Abeid Ramadhani Bonda. Kutokea hapa katika mti ambao ulianza kama mchicha na uzungumzia mbuyu. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu wabillahi tawfik.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255715524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.